Junior.
Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Ni ukweli wa mambo minalezea, na sio kwamba eti nimeusikia, bali mi mwenyewe shaushuhudia. Ndo maana leo nawasimulia. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote nawaona tu ni wanga. Yule yule anajifanya na kuganga, yule yule kumbe ndo anayekuroga. Nilikuwa na rafiki yangu mpendwa, tulipendana kama pete na chanda. Nilisoma na yeye darasa moja, nikiwa namba 2 yeye ndiye namba 1. Tulipofika kidato cha 4, Msela alianza badilika, kwenye makundi mabaya akajiingiza, mpaka urafiki wetu yeye akutosa, akabaki akisumbua darasani. Sometimes natoroka pa shuleni, ukimwambia anakuchukia. Huyu jamani, tulipofika muhula wa 3, jahazi kwake likaanza kuzama, kimasomo akaanza kurudi nyuma, mpaka wazazi wa walimu tena wanamtukana. Ikabidi kwenda kwa rafiki zake, kwenda kuwaomba ushauri kama anastahili afanyeje mpaka mambo yake rudi kuwa shwari. Lakini ushauri alopata, aliambiwa ni bora ende kwa mganga, ili mganga akapate kumganga na mambo yote atakuwa mambo sawa. Lakini ushauri alopata, aliambiwa ni bora ende kwa mganga, ili mganga akapate kumganga na kutafiki yatakuwa namba 1. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Sikutani pale lipokaribia, kwa mganga huyo akaelekea, ili mganga akapate kumganga na kustafika yeye awe namba 1. Lakini alipofika kwa mganga, alistaajabu sita zote zikitajwa, halafu hata mganga hajamweleza. Msela wangu hapo ndipo akashtuka, lakini mganga akamwambia,
Chano sikale na shaka kale kwa mganga habe ndo zafika vula viraho nongire ndani amini usiamini ko Sister Africa undakala namba mwenga.
ikabidi msela wangu akakubali, sababu kuna hali wala hili. Akavua viatu akazama ndani. Huyu jamani akenda akachunja mwili mzima, alafu akapewa mzizi wa kutafuna, akaambiwa
Gwira umuzichi endoka wike hata mtihani ukianza tsanganya na bigiji ufune, halafu tsagulo jibu renye harufi nyinji ama namba nyinji wike riro mahenze makahale uwe ndo ndeongoza.
Wote sawa, wote sawa, wote sawa. Aliporudi kule shuleni akawa ni hajui na vitabu, kila kati anapata adabu, lakini hata hataki kusikia. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya.
Mitihani ilipoanza msela kaanza tafuna, baada ya nusu saa pepa kawa shamaliza, akaendelea mitihani ikaisha, tukarudi home kusubiria majibu. Siku ilipofika tukarejea shuleni, mwenyewe akaona amekuwa namba moja, toka mwanzo kwamba amekuwa namba moja, toka mwisho.
Alianguka hapo hapo akafaint, hata akapata fahamu. Akaulizwa vizuri, akasema alienda kwa mganga ili apase mtihani, lakini hakujua alikuwa akijitia mashakani. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Hakuna tofauti mchawi na mganga, wote sawa. Anajifanya na kuganga, kumbe ndo anakuroga. Amini honi wabaya. Yeah. Mganga kweli ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yake. Msidanganywe wanafunzi kwa kuamini ushirikina mkakosa kutia bidii kwenye masomo. Mtazame Mungu tu peke yake, ndiye atakaye kuokoa. Ni Super Cheese Brothers, tena Maskani Production. Sisi hapa.
Jeje Junior.